Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya saiti, na hapa tupo na mbunifu wa majengo, tuko na Albert. Yeye ni mtaalamu sana kwenye masuala ya ujenzi wa nyumba na anafanya ubunifu katika upande wa kuchora ramani, kudesign nyumba, kusimamia mpaka finishing ya nyumba yako. Sasa leo tuna mada nzuri sana kuhusiana na ujenzi wa nyumba za kisasa. Sasa hivi kuna nyumba za contemporary. Sasa ukijenga nyumba yako kama mtaalam unataka nyumba ya kisasa, ni nyumba ya aina gani? Atakudisainia vipi? Mtaongea nini? Tuko naye leo hapa, utamsikiliza uweze kujua kama wewe ni mmoja wa watu ambao unataka nyumba ya kisasa ya room moja, room mbili, tatu, lakini nyumba ya kisasa ikoje? Mtaalamu hapa atatuambia. Watazamaji wanaendelea na ujenzi wa nyumba. Sasa hivi kumekuwa na mwamko sana wa kujenga nyumba za kisasa, lakini tunapenda kufahamu kuhusiana na muonekano wa ndani, hasa tunaposema nyumba ya kisasa. Je, inakuwa na ule muonekano tena wa kizamani? Kama mbunifu mimi nimekuja kwamba nataka nyumba ya kisasa, kwanza unanielewaje nikianza kusema nataka nyumba ya kisasa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Sisi kwenye Contemporary House leo tutaangalia maeneo matatu ambayo itakuwa ni sebule, kutakuwa na jiko na kutakuwa na sehemu ya dining hall. Sasa anapokuja mtu anataka nyumba ya kisasa, maana yake anazungumzia nyumba ambazo zinabeba thamani ya kipindi hiki au zama hizi na zama zifuatazo. Hiyo ndo tafsiri kamili ya neno contemporary. Maana yake unazungumzia sasa, maana yake present and future. Tofauti na hapo sio contemporary. Wakati tuna design hiyo sebule, tukishaweza kujua idadi ya watumiaji kwa kutumia aidha kujua kwamba sebule yetu itakuwa na watumiaji wangapi au kutumia furniture ambazo ni standard. Sasa tukishaweza kujua hilo, tutakuwa tunajua ukubwa wa sebule yetu ni size fulani. Sasa tunaongeza eneo lingine ambalo hilo eneo lililoongezeka ndio linatupa maana halisi ya hiyo contemporary. Contemporary, sebule ambazo ni contemporary maana yake zina flexibility kubwa sana ya kufanya mabadiliko wakati wowote kuendana na fashion, kuendana na muda, kuendana na ladha. Design zile za awali zilikuwa haziruhusu kufanya marekebisho kadri unavyotaka. Ilikuwa ukisha design, umedesign, sana sana utabadilisha furniture tu labda na mapazia. Lakini design za kisasa zama hizi, hiyo sebule yako leo unaweza ukaibadilisha ikawa katika mtazamo A, baada ya muda ukaona hii imeshapitwa na wakati. Kwa hiyo unaondoa baadhi ya elementi zilizoko pale, unaleta zingine. Mtu akija anakuta imebadilika, imekuwa na mtazamo B. Na kwenye hilo eneo tunaliongeza kuruhusu hiyo flexibility na ni kwa kuangalia elementi zifuatazo. Moja, ukishakuwa na sebule na umeshajua size yake, unaenda kuangalia, je, ceiling yangu mimi niweke iwe ya aina gani? Sasa hivi kuna ceiling za aina tofauti. Zamani kulikuwa na ceiling ambazo ukipiga tu ni flat, lakini sasa hivi kuna ceiling ambazo hapa juu imedumbukia kidogo, kuna mahali ni nyekundu, ni ya round, kuna mahali sijui ina taa zile wanaziita snake, taa hazionekani. Kwa hiyo hiyo ni element mojawapo ambayo inaanza kuifanya sebule yako ionekane kwamba sasa tuko kwenye sebule ambayo ni contemporary. Lakini ili uweze kupata ceiling ya hivyo au ceiling ambayo unaweza ukacheza nayo hivyo, lazima uwe na urefu ambao ni reasonable. Kwa maana kutoka kwenye sakafu mpaka kwenda kwenye floor, kwenda kwenye ceiling kuwe na urefu ambao ni wa kutosha, kwamba wakati wowote unaweza ukafanya mabadiliko yoyote ya hiyo ceiling. Ukitaka kuipandisha, ukitaka kuishusha, huo urefu au hicho kina kiruhusu. Baada ya hapo tunaenda kuangalia element nyingine ambayo ni madirisha. Madirisha ya miaka ya zamani yalikuwa yote yanaanzia urefu kutoka kwenye sakafu mpaka dirisha linapoanzia ni sentimita 90. Lakini kwa sasa tuna madirisha yanayoanzia chini kabisa kwenye sakafu, tuna madirisha yanayoanzia sentimita 30, tuna madirisha yanayoanzia sentimita 50 kwenda juu. Kwa hiyo madirisha na yenyewe kwa sasa yanatupa ile flexibility ya kuona sebule yetu inakuwaje ni ya kisasa.
Tuna element nyingine ambayo ni mapazia. Zamani mapazia yalikuwa ni ya saizi ndogo, saizi moja. Nadhani ndugu mtangazaji utaungana na mimi kwamba siku hizi kuna aina nyingi sana za mapazia.
Ndio.
Sasa hizo aina za mapazia ndizo zinazotupelekea sisi tuifanye sebule yetu kuonekana ni ya kisasa, kwa sababu kuna namna tofauti tofauti na wakati tofauti tofauti unaweza ukapata ladha tofauti tofauti ya sebule yako kwa kutumia mapazia. Lakini pia zamani tulikuwa tunajenga kuta ambazo ni za kudumu kwenye sebule. Siku hizi ukishajenga ile tunaita envelope ya sebule au lile cover la sebule, pale katikati kunakuwa na nafasi kubwa ambayo ukitaka kuibadilisha sebule yako bila kuathiri vitu vingine, unaweza ukatumia kuta tunaziita dry walls. Kuta ambazo ni dry walls unaweza ukaziweka kirahisi na ukaziondoa kirahisi. Sasa kwenye zile kuta siku hizi kuna marembo au kuna mapambo. Kwa hiyo zile zinaweza zikatumika kukusaidia wewe hiyo sebule yako iwe ya kisasa sana, uibadilishe kadri wakati unavyobadilika. Kwenye dining ambazo ni za kisasa, zamani tulikuwa tunatenganisha kwa kuta, halafu kuna sehemu ya kupita tulikuwa tunaita arch, kwamba ukitoka sebuleni au unaenda sehemu nyingine halafu unaenda dining, lazima upite kwenye arch ndio ufike dining. Lakini kwa sasa hakuna sababu hiyo. Ile arch ambayo ni permanent wall ishaondoka, kwa sababu watu wanakuwa na ladha tofauti tofauti kutoka wakati mmoja na wakati mwingine. Na tunatumia vitu tofauti tofauti. Unaweza ukadefine eneo la dining kwa kutumia level, kwamba sakafu ya dining iko juu kidogo, ya sebule iko chini, au ikawa vice versa.
Na kwa upande wa dining, vipi kuhusiana na muonekano wa juu na taa ambazo zinaweza zikawekwa pale? Je, ni katika mfumo ule wa kizamani?
Kwa swala la taa sio kwenye dining peke yake, nirudi pia na kwenye sebule. Siku hizi kuna mifumo tofauti sana ya taa. Zamani ilikuwa ukidesign unaweka taa moja tu, ukiwasha hiyo basi. Lakini sababu kubwa ilikuwa ni kuangalia matumizi ya umeme, ndio maana watu walikuwa wanalazimika kuweka ile taa moja. Lakini pia ladha ya watu wa kipindi hicho walikuwa wako very sensitive na matumizi ya umeme na vitu ambavyo havina gharama. Lakini kwa sasa eneo la dining na eneo la sebule unaweza ukawa na taa za mifumo mbalimbali. Kunaweza ukienda sebule nyingi sasa hivi unakuta kuna taa ambazo ziko ukutani, kuna taa ambazo ziko juu kwenye ceiling ambazo ziko recessed, lakini pia kuna taa zingine ambazo ni chandelier, liko kama limgomba wa ndizi hivi lakini ni taa zile. Sasa zile kwa sebule za kisasa au ujenzi wa kisasa, zile taa zinaweza zikatofautishwa kwa matumizi, zinaweza zikatofautishwa kwa rangi. Kwa hiyo ceiling, ukuta, na wengine wanaweka hadi kwenye sakafu. Siku hizi kuna taa za chini, ukitaka kuilluminate mahali unatumia taa za chini. Kwa hiyo swala la taa ni tofauti sana na ilivyokuwa kipindi cha nyuma. Contemporary ambayo tunasema sasa ni zama hizi, majiko ya kisasa yamebadilika. Majiko ya kisasa yameunganishwa moja kwa moja na sehemu ya kulia ambayo ni ya dining, tunaita open kitchen, kwamba anayepika jikoni anaweza kabisa kuonana na kuwasiliana na mtu aliyoko dining. Na aliyoko dining sio lazima akae kwenye ile meza ya dining ndo aweze kula. Yule anayepika jikoni, kati ya jiko na dining, zamani tulikuwa tunaweka ukuta, alafu ule ukuta ulikuwa na katundu kadogo, chakula kinapitishwa pale, alafu mtu anapokea dining anaweka mezani. Siku hizi hizo hazipo. Kwa hiyo unawekwa ukuta, lakini kunakuwa na top. Ile top mtu wa jikoni akishapika akiweka kwenye top, kunaweza kuwa na stuli karibu na top, kama sio watumiaji wengi, akakaa pale akapata chakula chake au ni chai au vitu vya haraka haraka. Huhitaji kwenda kukaa kwenye meza kubwa ile ya dining. Contemporary design inakwenda na contemporary furniture, contemporary fabric, contemporary colors. Kwa hiyo ukisema unafanya kitu contemporary, lazima uhakikishe unaweza kutumia hizo element tofauti tofauti kuziweka pamoja.
Nikushukuru sana mtaalamu. Karibu sana kwenye kipindi cha ujenzi.
Asante sana, karibu sana. Asante sana.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, tumeongelea mada nzuri sana kuhusiana na ujenzi wa nyumba ya kisasa. Naamini kabisa umeweza kupata sasa mwelekeo ni jinsi gani nyumba yako itakuwa ina muonekano gani kwenye sebule, dining yako pamoja na jiko lako Ukizingatia vitu vya muhimu sana hapo ambavyo amevisema kwamba ni vitu ambavyo vinakwenda na wakati, basi uangalie wakati huu wa sasa tulionao ni vitu gani vya muhimu ambavyo vinahitajika kwenye sebule yako ili viweze kukufanya wewe nyumba yako ionekane ya kisasa. Lakini katika mwenendo huo huo usisahau kufanya kitu ambacho unakipenda, kwa sababu wewe ndio ambaye utakuwa unaishi kwenye hiyo nyumba. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye facebook.com/atv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv. Pia unaweza ukatembelea kwenye akaunti yangu ya Instagram ukaandika tu EastAfricaTV pale na ukatoa maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha ujenzi. Lakini pia unaweza ukatembelea kwenye YouTube ya EastAfricaTV na ukakipata kipindi cha ujenzi pale. Ikiwa utakosa kukiangalia kwenye TV, basi unakwenda kwenye mtandao, au kuna kitu unataka kujifunza zaidi, unakwenda kwenye YouTube ya EastAfricaTV na unapata kipindi cha ujenzi. Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirudi tunakwenda fahari ya nyumba, na leo tuna vitu vizuri sana kuhusiana na kitchen tops. Kama unataka kutengeneza jiko la kisasa, basi utaona granite nzuri sana kutoka Kangui Traders Limited.